We bibi, nimekuja, nataka utubu. Uchawi wako wote nataka uwache leo.
We mtoto, najifanya malaika eh? Nakusikia sana. Sasa sikiliza, mimi hunitishi na hunifanyi lolote. Kinyangalika mkubwa we.
Wenzako waliongea sana kama wewe, wameshindwa kufanya chochote kwangu.
Bimsukuma, toka kwangu! Nimekwambia toka kwangu. We unataka kufanya nini? Jaribu tuone, nitakufanya majivu sasa hivi, utageuka mkia. Sasa nimekuja kwa maneno, nitakuja kwa vitendo. Nataka mjukuu wangu nimkute hapa.
Naomba utoke kwangu. Nikifumba macho nikifumbua, naomba ushaondoka.
Lakini Prince, nilikuambia ona, sasa muda umeshaenda. Mimi nitaenda kumwambia nini mume wangu? Alafu kibaya zaidi mimi nimemwaga, natoka narudi mapema, alafu mimi nimechelewa. Jaribu hata siku nyingine ukiniita uniite mapema, alafu ufanye vitu vyako haraka haraka. Si unajua?
Bwana, hebu achana na mume wako bwana. Kwanza hata hivi wenyewe sijalizika. Una haraka haraka nini sasa? Eh? Achana na wewe fala bwana, unapokuja kwangu bwana, naomba unipe muda. Sasa wewe kidogo tu hivi unakimbia nini sasa? Achana na wewe fala. Alafu wewe unapokuwa unanifanyia ujue mimi sikuelewi. Nenda mimi.
Mpenzi wangu.
Sasa kama mpenzi wako mbona unataka uniharakishe niende haraka haraka za nini sasa? Alafu sikia.
Bibi, kwani kuna shida gani? Mbona nilikuwa nasikia makelele sana?
Mjukuu wangu, we acha tu. Bibi yako sikaja hapa, yaani kafanya varangati, yaani kumewaka moto huko ndani. Kwani ulimwambia kama ulikuja hapa?
Hapana, sijamwambia chochote na wala siwezi kufanya upumbavu huo. Kwanza bibi yangu mwenyewe tu simpendi, alafu tena nimwambie nataka kuondoka. Mimi kuja huku nimetoroka.
Sasa kajuaje?
Mimi sidhani kama ana uhakika kama nipo hapa, ila anahisi. Lakini wewe endelea kukataa hivyo hivyo.
Sasa mjukuu wangu, siku ndo kaja akakukuta hapa itakuwaje?
Nakupa nauli, lakini nakuhitaji mida ya saa 11.
Tena
Wewe unanipenda au unipendi?
nakupenda.
Ah, shika.
Ndio hii buku.
Wewe unajiuza?
Hapana.
Ah, saa 11 wewe hapo.
Okay, basi kwa ajili yako nitarudi baadaye.
We usijali, mimi yule nitadili naye, lakini usikubali hata kidogo kumwambia kwamba mimi nipo hapa. Mi nitajua mwenyewe nitamwambiaje nimefikaje hapa.
Sasa jiandae ukale kisha ukapumzike.
Sawa bibi, acha niende.
Yaani mtoto kashaingia kwenye mfumo, nitampika apikike, alafu ye mwenyewe atakuja kumuua bibi yake. Sasa si amesema yeye ni moto, mimi nitatengeneza mafuriko ya mzoe kabisa.
We bibi, we bibi, nimekuja, nataka utubu. Uchawi wako wote nataka uwache leo.
We mtoto, najifanya malaika eh? Nakusikia sana. Sasa sikiliza, mimi hunitishi na hunifanyi lolote. Kinyangalika mkubwa we.
Wenzako waliongea sana kama wewe, umeshindwa kufanya chochote kwangu. Wewe ni nani?
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Najifanya wewe malaika, natuzibia riski.
Oh, sawa, ngoja nikuonyeshe.
Basi. Ui. Basi.
Uchawi utaacha ama uache?
Taacha. Taacha. Wewe saluti. Taacha we mtoto.
Usipoacha nikija kwako na kuua.
Udugu wangu leo umewasha. Tena leo umedamshi kabisa. Yaani tofauti na ulivyokuja jana. Jana ulichunda bibi wewe. Ulifubaa kiufupi kwa jana. Lazima usome makalama yako.
Sawa. Asante sana rafiki yangu kunikopesha hela. Maana yani bila wewe nilikuwa nadhalilika sana. Toka jana mtaani mpaka kufika hapa. Yaani nimedhalilika njiani. Watu wananiangalia, wananitazama, sijui walikuwa wananitafsiri nini. Lakini nakushukuru tu na nitapambana. Pesa yako nitakurudishia somo.
Yaani hata tu usijali shoga yangu. Mimi ile hela nimekupa. Sija kuazima. Wewe ni wangu roho ya Mungu. Yaani mimi na wewe kipenzi tumetoka mbali. Yaani mimi sio wa kukukopesha wewe hela. Kama ninacho mimi nakupa tu. Yaani hata usijali. Alafu nashangaa. Hivi Shamsa hakukufanyia haya kweli?
Wewe acha tu, sipati picha. Na siamini kama haya yote kanifanyia. Yaani kaniburuta jana. Yaani sio kuniburuta tu, kanitukana, kanichamba, kanishushua kama vile hatufahamiani.
Ama kweli dunia simama nishuke. Kwa staili hii. Yaani sijategemea kabisa. Lakini vipi? Shemeji umeshampigia simu?
Shemeji tena? Yaani kwa timbuli nililomwacha nalo kule. Yaani mpaka naogopa hata kushika simu kumpigia.
Huyo mtoto unajikuta nani? Maana kila ninapokwenda ni wewe tu. Naongea na wewe. Sasa kwa taarifa yako, mimi sikuogopi. Yaani mimi mwenyewe pia nimejipanga vile vile. Yaani chochote utakachotaka nipo tayari. Kama mbwai na iwe mbwai. Sijui unanielewa? Yaani sikuogopi. Sikuandafii. Chochote kile utakachotaka nipo tayari.
Ah, kumbe ni bishi. Sasa leo umekuja, lazima utubu. Leo nitakupiga kubwa kuliko.
Haya, naomba unionyeshe hiyo kubwa kuliko niione.
Jifanye mkubwa wa chai, ngoja nikuonyeshe.
Yaani wewe acha tu. Na unamjua alivyo mjeshi yule baba. Anapiga. Yaani ni kwamba hivi sijui hata nikwambieje.
Lakini mi kila siku huwa najaribu kukwambia usiangalie tu mtu mwenye hela. Jaribu kuangalia mtu mwenye upendo. Umeona sasa? Umeingia kwenye mtumbo wa vibwengo. Naoza jini. Unaona unavyopelekwa pelekwa? Ulikuwa una mwili wako, angalia sasa hivi ulivyokonda shogangu.
Ninachokipitia mimi huwezi amini nikianza kukuhadisia. Hata ninavyoona hiyo ndoa ndio basi tena mimi siitaki. Hapa ninachokifikiria cha maana na cha mbolea. Mimi bora tu nimrudie Kevin.
KENO tena? Ah, yaani wewe unajua unashangaza eh? Nisikilize, ndoa umeitaka mwenyewe, unayo na unatamba nayo. Kama ulikuwa uitaki ndoa usingekubali kuolewa. Wewe mimi unione, sitaki ndoa leo wala kesho. Pambana na ndoa. Ndoa uvumilivu. Umepigwa ng'ang'ana, umeng'olewa jicho ng'ang'ana. Hospitali zipo kibao. Upo shogangu, usizalilishe jamii.
Ulizani unaweza ukanikimbia mpaka lini?
Hapana mume wangu, hapana.
Nakuuliza, ulizani utanikimbia mpaka lini? Hii dunia ni ndogo, utakimbia, mwisho wa siku utanasa tu. Umeingia kwenye 18 zangu sasa. Leo ndo utanijua mimi ni nani. Nataka nikuonyeshe mimi ni nani na kwa nini niliitwa Mabula. Mjinga wewe.
Niko wapi? Nimefikaje huku? Mbona hivi? Mjomba wangu yuko wapi? Eh?
Kwa makini utakufa. Wale wachawi sio watu wazuri hata kidogo. Na lazima leo nikuwekee kinga.
Kinga? Ina maana Amina amenipa nguvu. Sasa hii kaenda wapi? Mjomba wangu jamani, kaenda wapi? Au wachawi ndo amemchukua? Siwezi kukubali, siwezi kukubali.